Yes, mtazamaji wa Bona TV, kama kawaida kwenye kitchen party ya Nandy, watu mbalimbali ambao wamehudhuria ni pamoja na Mami Baby kutoka XXL ya Clouds FM. Mami, mambo?
Poa, vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umependeza?
Asante, wewe pia.
Kumbe mpaka unatupia hivi gauni eh?
Tunaendana na theme ya shughuli.
Kwa haraka haraka uliposikia kuna kitchen party ya Nandy, uliwaza nini?
Nilifurahi kwa sababu Nandy ni mtu ambaye namfahamu, tunafahamiana siku nyingi toka ameanza industry mpaka amekuwa sasa hivi, tumebahatika kuwa karibu. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba finally Nandy na yeye ana kitchen party na yeye anaenda kufanyiwa kitchen party, nilifarijika kikweli, nilifurahi kwa sababu ni moja kati ya hatua kubwa, hatua kubwa sana. Na shughuli ya kitchen party ni shughuli ambayo unakutana na watu mbalimbali wa rika mbalimbali ambao wametuzidi, watakwambia mambo mawili matatu, yani kama kukuandaa sasa kuingia kwenye ndoa.
Sawa. Mami, upo kwenye game la industry utangazaji muda mrefu sana. Sawa. Watanzania wengi baadhi yao wana ile dhana kwamba msanii labda akiolewa ama akipata mtoto anakuwa labda anapotea kwenye game. Labda kwa experience yako wewe, nini comment yako hapa?
Sio kweli. Tunaona hata nje kina Beyonce wamepata watoto, wameolewa na mambo yanaendelea kama kawaida. Cardi B huyu hapo amepata mtoto, ameolewa, mambo yanaendelea. Nicki Minaj, Rihanna sasa hivi. Kwa hiyo mambo yapo, ni wewe tu mwenyewe jinsi ambavyo unapanga mipango yako. Yes, na kuendelea kuwa relevant. Kama utakubali kwamba oh, nimekuwa na mtoto, inabidi sasa nilee. Oh, nimeolewa, inabidi sasa niwe mama, niwe mke. Lakini kwamba uchukulia tu ni lifestyle, unaenda kama kawaida.
Neno la mwisho la kumwambia Nandy, la kumwambia Billnass ni vijana wako, kwa sababu ushapiga nao sana interview. Unawaambia nini wanaanza safari yao ya maisha?
Tunawapenda sana, tumefurahi kuwaona finally wamefika katika hatua kubwa, hatua sasa ya kuwa official kihalali kabisa duniani mpaka kwa Mungu kwamba wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ana wish ku end up kwa style hiyo. Kwa hiyo tunawapenda sana, tunawaombea kila laheri. Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yao hii mpya, kama hivyo na kabebi pia kanakuja. Kwa hiyo tunawaombea familia yao hiyo yenye furaha zaidi. Yeah.
Mimi nikushukuru, tuendelee kuenjoy na kufurahi. Au sio?